Sasa jamani, ndoa na familia ni taasisi muhimu sana katika jamii. Ndoa na familia ni taasisi muhimu sana katika jamii. Tena imejengwa katika msingi wa upendo. Taasisi hii imejengwa kwenye upendo. Taasisi hii imejengwa kwenye asili ya mwanadamu. Taasisi hii imejengwa kwenye kujitoa. Taasisi hii imejengwa katika hali ya kutokuwa na ubinafsi. Taasisi hii imejengwa katika kujielekeza kuleta ustawi wa mwenzio. Bwana asifiwe sana. Taasisi ya ndoa na familia ni taasisi muhimu sana katika jamii. Ndio maana somo langu nikalipa kichwa cha somo linasema maajabu ya ndoa. Walioko kwenye ndoa wapambane kulinda na kudumisha ndoa zao. Ambao hawajaingia katika ndoa wakubali kuingia katika ndoa. Ruhusu waingie katika ndoa. Bwana asifiwe sana. Changamoto za ndoa ni kitu kingine. Haziwezi kuondoa ukweli kwamba ndoa ni kitu muhimu. Bwana asifiwe sana. Hata kwa sababu tuna wachungaji wizi, waongo, wazushi, matapeli. Sasa haina maana ya kwamba sasa dini haina maana, kwamba kanisa halina maana. Hapana. Tutashughulika na huyo mmoja mmoja kwa tabia yake abadilike, lakini taasisi itabaki pale pale. Haleluya. Kanisa litabaki pale pale, hata kama kiongozi wake amepotoka, lakini kanisa litabaki pale pale. Litamshughulikia aliyepotoka kama mtu wa kawaida mwingine. Bwana asifiwe sana. Wanaume waliopotoka katika ndoa na wanawake waliopotoka katika ndoa, kanisa liwalani, liwashughulikie, familia ziwaadabishe, jamii iwaadabishe, ili wajue ya kwamba wao wamebeba maslahi mapana ya jamii na taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu makofi. Sasa nina maajabu kama matano katika ndoa, lakini leo nataka nizungumze moja. Namba moja kwenye maajabu ya ndoa, namba moja, ndoa ni mwanzo wa baraka zote. Ndoa ni mwanzo wa baraka zote. Mwambie mwenzako, ndoa ni mwanzo wa baraka zote. Kwa maneno mengine, ndoa ni chanzo cha baraka. Si ndio jamani? Kwa maneno mengine, ndoa ni chanzo cha baraka. Kwa ajabu la kwanza, ndoa ndio mwanzo, ndio chanzo cha baraka zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika ndoa, kitu cha kwanza tunachokiona ni muungano wa kimwili. Yaani watu anatoka kwenye familia ile, anakuja anaungana na mtoto wa mwenzie kwenye familia nyingine, si ndio? Jamii wanaacha kwenda kulima. Mwenye palizi anaacha kwenda kupalilia, mwenye duka anaacha kufungua duka, daktari anaacha kwenda kwenye kutibu wagonjwa. Wote wanaamua waje kushuhudia unavyooa wewe tu na unavyoolewa. Watakuja kushuhudia. Hata kama uliwaalika watakuja, hata kama hutawaalika wanaweza kuja tu, kwa sababu ni kitu cha kipekee. Kwa hiyo kwa macho ya juu tunaona ni kama muungano wa familia, wa mtu kutoka familia hii wakaja katika familia hii, wakaunganisha hizi familia zikawa mbili. Sasa ndoa sio tu muungano wa kifamilia, ni muungano wa kiroho na ni muungano wa kihisia pia. Sio tu muungano wa kimwili, ni muungano wa kiroho na ni muungano wa kihisia. Watu hawa katika ulimwengu wa roho, Biblia imewaita wanakuwaga mtu mmoja. Lakini katika ulimwengu wa mwili tunaona watu wawili. Haleluya, watu wa Mungu.
Kwa nini nimesema ndoa ni chanzo cha baraka zote duniani hapa? Na ndio maana nimeita somo linasema maajabu ya ndoa duniani. Uhalisia ni huu na ukweli ni huu. Na ukweli ni huu. Na nataka nitumie nafasi kusema dunia leo inafundisha uwe na mtoto mmoja. Dunia leo inawaaminisha uwe na watoto wawili. Dunia leo inakwambia usizidishe watoto watatu. Mimi ninasema wewe zaa kadiri iwezekanavyo. Mimi ninasema zaa kadiri iwezekanavyo. Bwana asifiwe sana. Uorozeshe uzao wa Daudi wote unaoujua, utamkuta mtu mmoja anaitwa Sulemani. Ndiye aliinuka akakaa kwenye kiti. Tafasiri yake nini? Orodhesha uzao wa nani yule? Wa Jese? Wa Jese, si ndio? Utamkuta mtu anaitwa Daudi. Ndiye aliyekalia kiti. Aliyetumwa kupaka mafuta. Watoto wote waliitwa na wakapakwa mafuta. Akataka kuwapaka mafuta kimwili. Mungu akamwambia, hizi zote unazoziona hazina ile jini ya uongozi. Niliwaumba sawa. Hawa jamaa, mwingine ni mkulima tu, mwingine ni mfugaji, hawa jamaa mwingine ni mvuvi tu. Astruggle awezavyo ataenda kwenye uvuvi, apambana awezavyo ataishia kwenye business, apambana awezavyo ataenda kwenye utumishi wa Mungu, apambana awezavyo. Lakini ninapowaona hawa, sioni mtu anaweza kuwa mfalme. Mfalme hayupo hapa, bado hajaja. Nitafutie ambaye ndani yake niliumba nikaweka ufalme. Kwa sababu Mungu anapoumba anaumba kitu kimoja ndani ya mtu, anakiweka ambacho kwa mtu mwingine hakiwezi kuwepo. Ndio maana mtu mwenye asili ya uongozi, pambaneni muwezavyo, siku moja mtamwona tu yuko Ikulu, hata kama mnafanyaje, kwa sababu Mungu aliweka kitu kama pale. Ukinibishia, muulize Yeremia, Mungu anamwambia kabla sijakuumba nilijua, na kazi niliyokuumbia niliweka ndani yako. Ukimwona mtu mmoja anaanza kukudanganya watoto wawili mmoja, wewe tu uzae watoto wawili kwa sababu una sababu zako, sio kwa sababu ya influence ya dunia. Ili mradi tu umehesabu gharama. Sawa sawa, umehesabu gharama. Sasa ufugaji wa ng'ombe, msosi upo, watu wanakula mahindi, shamba ipo eka 12 na 20, wanalimaga tu mahindi hapa, mihogo hapa ni, ukamwambia sasa acha kuzaa, hata hawezi kukuelewa. Hawezi kukuelewa. Wengi wetu ndio ya kutoka kwenye zile familia za ng'ombe, ndio wengine leo tunakuwa wachungaji. Kama mzee angekomea mtu mmoja, the new hope haitakuwepo duniani daima. Sijui unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuiambia dunia hii kwamba sio kila kinachofundishwa na dunia ni cha kweli. Hapana. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nimegundua ndoa ni chanzo cha baraka zote. Taja wagunduzi wote unaowajua duniani. Ukimtaja Isaac Newton, ukiwataja kina Albert Einstein, ukiwataja watu wa kina Bill Gates, akina nani, watu wote wagunduzi na mashuhuri duniani unaowajua, aliyetengeneza hizi taa, hizi barubu, aliyetengeneza ndege, aliyetengeneza sijui magari, akina Henry Ford, wote hawa taja unavyowajua ni zao la ndoa. Ni zao la ndoa, sio zao la ubachara. Kwa sababu hata kama bachara alienda akachukua mwanamke akalala naye akazaa mtoto, maana yake ameingilia kitu ambacho sio cha kwake. Alitakiwa awe na ndoa ndipo azae, kwa sababu ndio mpango wa Mungu. Niletee wachungaji, maaskofu, manabii Wenye upako duniani unaowajua, hata moja hata kwambia mimi niliumbwa siku ya Jumamosi. Wakaenda mtoni, wakaloweka madongo, wakaanza kuyafinyanga, alafu wakanianika siku 7, wakasubiri nikauke, alafu siku ya 8 ndipo wakanipeleka tena sijui kwenye kijumba gani, ndipo wakafunga tena maombi ya siku 28. Hayupo. Ni zao la ndoa. Mchukue Lucky Dube amevuta bangi, akasokota nywele zile, akaimba. Watu waliotaka kujinyonga wakaacha kujinyonga. Ni mtoto wa mwanamke yule, ni mtoto anayetoka kwenye zao la ndoa yule, ni mtoto ambaye sawa, watu wa dunia, watu wa dini tunaweza tukamlani, lakini watu wa dunia wakimtafasiri ile taifa aliyotoka, wameingiza mapato kupitia nyimbo zake. Watu wameondoka kutoka sehemu moja wakaenda kupazuru pale, wakaingiza mapato. Sio kwamba hana faida huyo, lakini naye ni zao la ndoa. Unanishawishije nianze kufundisha kwamba mafundisho ndoa ni mbaya? Nianze kuaminisha vijana wasioe, nianze kuaminisha mabinti wasiolewe,